Hello, karibu na karibuni tena kwenye channel yangu. Ni mimi Girl Zanzibarian Doll, na leo tunapika sambusa. And kama ni mgeni huja subscribe, tafadhali naomba binya subscribe button hapo chini, kitufe chekundu. Hiyo ni nyama ya kusaga ambayo nimechemsha, nimetia nini, kitunguu saumu, tangawizi, ajinamoto kidogo, uzile kidogo na pilipili manga na ukali kidogo. Nimeichemsha thoroughly nyama ya kusaga mpaka imekauka, imekuwa kavu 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 kavu, just kuchemsha tu. Halafu hivyo ni vitunguu maji vingi. Nyama ilikuwa kama nusu kilo na vitunguu maji I think pia ni kama nusu kilo, equal portions za vitunguu maji na nyama ya kusaga. Na pia kwenye kitunguu maji nimekatakatia pilipili mbichi, you can see hizo greens greens kidogo ya na pilipili mbichi nimekata. Unaweza ukaweka na kotmiri if you want, your choice, you can continue. Halafu hizo ni manda special za kununua, tunazonunua supermarket. I don't know how to make manda, it's hard, I've tried, nimejaribu kujifundisha na even my wifi. And by the way, let's show some love to my sister-in-law. She's a really good cook and she's been helping me out in these videos. She's called Fati, so unaweza ka drop comment hapo, love to Fati. So anyway, hizi manda nimenunua ni pakti 3500, manda zile za Bakhresa, kuna manda sijui za Kiarabu, kuna manda za Kihindi. There's all types of hizi za kutengenezea sambusa zinauzwa just 3500 shillings nilionunua mimi. If you want, you can buy more expensive ones. So guys, forgive me, I don't know how to make manda. And it's easy. Kila kitu siku hizi kimerahisishiwa kazi. And hivyo you can see my sweet sister-in-law anazikunja sambusa, ametia nyama, anakunja hapo. So you guys mnaweza mka do the same, and if you don't know how to kukunja manda, you can check videos ziko YouTube on how to fold samosas. That's how I learned bana. YouTube mama. Na sambusa zako ukishazifunga na nyama na manda zinakaa kama hivyo. Na kwenye karai mafuta nimebandika on a low heat. Hauhitaji moto mkubwa. Unaanza kuweka sambusa zako kwenye moto mdogo, yani kama unapika maandazi, hauhitaji moto mkubwa. Na ukishazitia tu hizi sambusa uzigeuze kama maandazi. Yani moto mdogo kabisa. When I tell you like literally moto mdogo utaongezeka wenyewe the heat part. Hizi sambusa hazitaki moto mkubwa. Kwa hiyo mara kwa mara unachotakiwa ni kuzigeuza na moto uwe mdogo, but hapo speed nime speed up, ndio maana unaona mafuta yanachemka sana, but actually mafuta hayachemki sana, just speed iko kubwa. So unazigeuza sambusa zako, and sambusa takes time to cook, almost 10 minutes or so kama hivyo. So ili mpaka vitunguu viive ndani na nyama ichanganyike ndani, all that. So weka moto mdogo mdogo, usiweke moto mkubwa, and remember all the time kuwa unageuza geuza sambusa, yani kama unavyopika mandazi. Ikipata brown kidogo unageuza, ikipata brown tena upande huu kidogo unageuza, till takapokuambia what. Kuna time itafika utazitoa. And by the way, sambusa usizipike kwenye mafuta mpaka zikawa brown, like ile brown ndo uzitoe, kwa sababu zitoe sambusa zikiwa a bit bado pale pale hivi, kwa sababu zinakamata mafuta alafu zinaendelea kuwa brown, zinaendelea kupikika hata kama utakuwa ushaziepua ushazitoa kwenye mafuta. I think unafahamu.
Utanambia nini? Utanambia nini? Utanambia nini? Mimi Zenji boy utanambia nini? Ona na kiwasha. Cheki na kiwasha. Hawajui rap ilianza Zenji, hundo muda ula kurivenji, hakuna tena blue red nipe change, mikubaki juu wengi hawapendi.
Napendelea kutoa sambusa zikifika rangi kama hiyo hapo, kwa sababu kama nilivyowaambia mwanzo kwamba sambusa zinakamata mafuta and mafuta ni ya moto, so zinaendelea kucook, zinaendelea kupiga brown. So ukitoa kwenye rangi ikiwa kama hivyo, bado zina weupe kwa mbali, baadaye in a few minutes unazikuta zitapiga brown wenyewe automatically zikishajichucha. Hata automatically, yeah, ndio hivyo hivyo. Hata Ndo hivyo bwana, zinajichuja mafuta alafu zinaendelea kucook and zinaendelea kupata brown. And that's how I cook my sambusas. Unaweza ukazitofolea ati ukala ukaweka na ndimu pembeni, you can make some chutney, ukafanya mambo ya Kihindi, ukatafuta pilipili, ukala ukasaga. But this is how I make my samosas. Don't forget to like, subscribe, share, tell people about my channel, and see you tomorrow in my next video, 30 Days of Ramadan, kupika tu.